Mwaka 2022 ni mwaka uliobarikiwa na Mungu. Yako mengi Mungu amekusudia kufanya kwako, na mimi pia mwaka 2022 nilipanga kuhakikisha kwamba nitakuwa nikikuletea hapa shuhuda mbalimbali, mikasa mbalimbali yenye kusisimua na mafundisho makubwa katika maisha yetu. Unachotakiwa kufanya ili uwe unapata shuhuda hizo, mikasa hiyo, kubwa zaidi ni kuhakikisha una subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili kupata mengi ambayo nimepanga kukusogezea hapa. Ninayekuletea haya mimi naitwa Fidia Tinga, wengi wao wanapenda kuniita Mr. Cool Voice. Na kwa kuanza, leo nataka nikusogezee ushuhuda unaomhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Tanzania. Wengi wanamfahamu na alitamba sana kwa wimbo wake wa Sitabaki Kama Nilivyo. Naye huyu si mwingine ni Joel Lwaga. Nini ninataka nikusogezee leo kuhusiana na mwimbaji huyu? Nataka nikusogezee kilichomfanya mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga atunge wimbo wa Sitabaki Kama Nilivyo. Bila shaka utakuwa umeshawahi kuusikia au kuuona, na yawezekana umekuwa nao wimbo huu katika simu yako na kifaa chochote cha kuhifadhia nyimbo, na unao wimbo huu wa mwimbaji huyu wa Injili Joel Lwaga, wimbo uitwao Sitabaki Kama Nilivyo. Pamoja na kuwa na melodi nzuri na uimbaji mzuri wa Joel Lwaga, wimbo huu una ujumbe wenye nguvu sana na umekuwa faraja kwa watu wengi waliousikia. Hata wewe yawezekana ni shahidi, umekuwa ukibarikiwa sana na wimbo huu. Katika ukurasa wake wa Instagram, Joel Lwaga aliwahi kuandika na kufunguka kipi kilichosababisha akaandika wimbo huo. Nami nataka nikusogezee hapa kile ambacho aliwahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Joel Lwaga anasema, ilikuwa ni jioni ya siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, nikiwa nimekaa ndani mahali nilipokuwa nikiishi, yaani ghetto, na ni siku ambayo nilijawa na huzuni kupita kiasi iliyochanganyikana na maswali mengi niliyokuwa nikijiuliza mwenyewe na mengine nikimuuliza Mungu aliyekuwa kimya kwa kipindi kirefu, kwani hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa mimi kukaa katika hali ya kumuuliza maswali ambayo nitakujuza baadaye ni yepi. Na yeye, yaani Mungu, kuendelea kuwa kimya tangu mwaka 2010 nilipokuwa form 5, aliposema nami kwa mara ya mwisho direct kwa kutumia kinywa changu katika utiisho na ishara za ajabu ambazo sitakuja kuzisahau kamwe. Maswali machache katika mengi nilikuwa nikimuuliza ni kama haya. Swali la kwanza nilijiuliza, kwa nini huduma yangu haikui wakati umeshasema na mimi miaka 7 sasa imepita na kunipa uhakika kuwa umeniita kukutumikia kwa viwango vikuu vya ajabu? Umesema umenipa mataifa kuwa urithi wangu, mbona miaka inaenda na sioni kitu? Swali la pili nililokuwa nikijiuliza, mbona sioni watu wakiinuka na kunisaidia? Mbona wanaishia tu kusema Joel unaimba vizuri sana, na wanaishia hapo? Swali la tatu nilijiuliza, nimekuwa kwenye vikundi vingi vya uimbaji, nimekutana na watu wengi na wengi wanasifia nilicho nacho, lakini mbona yote yanaishia hewani? Swali la nne nilijiuliza, mbona wengine wanafanikiwa kirahisi na wengine mbona kiuwezo tu wa kawaida, na wengine mimi nimewazidi, lakini mbona wao wanafanikiwa na huduma zao zinakuwa, wanarekodi album na album zao zinapendwa na watu wengi kila kukicha. Kwa nini mimi hayo hayako kwangu? Swali la tano nilijiuliza, kwa nini maisha yangu yanazidi kuwa duni kila siku, pamoja na kwamba umenipa nafasi ya kusoma tena kwa muujiza, lakini hali yangu ya familia yangu, yaani wazazi, ni ngumu kila itwapo leo. Swali la sita nilijiuliza, kwa nini watu niliojaribu kuwacheki kama vile maproducer, wadau mbalimbali wa muziki wanisaidie ili nipige hatua japo angalau tu ni rekodi, Wote wananitupa kama vile hawaoni nilicho nacho? Joel Lwaga anaendelea kujiuliza na kumuuliza Mungu maswali hayo ambayo nimepata nafasi ya kukuelezea. Joel Lwaga aliendelea kuandika akisema, ghafla siku hiyo nilisikia mguso mkubwa wa tofauti sana ndani yangu kuliko siku nyinginezo, na machozi yasiyokoma yakaanza kutiririka usoni kwangu, huku sauti haitoki. Ndipo sauti ikasikika ndani yangu ikisema, kumbuka wapi nimekutoa na kumbuka mangapi nimekuvusha. Hayo yatoshe kwa sasa kwa wewe kuamini kuwa nimekuita na ya kuwa wewe ni mwanangu na u mtumishi wangu. Katikati ya hayo machozi na sauti ile iliyokuwa ikisema moyoni mwangu, nikarudi nyuma na kukumbuka mengi ambayo Mungu amenivusha. Lakini kubwa kuliko yote ni kuniponya na kaburi wakati nilipoumwa matatizo ya moyo kwa muda wa mwaka mzima, nikipoteza fahamu kwa masaa 9 na zaidi kila siku, na kusababisha baadhi ya viungo vyangu hasa kutoka kiunoni mpaka miguuni kuanza kupooza, yani kuparalyze. Hali iliyosababisha kukosa masomo yangu mwaka mzima ya kidato cha 6. Kumbuka hii ilitokea muda mfupi tu baada ya Mungu kunipa maono nikiwa form 5. Joel Lwaga aliendelea kusema, ninakumbuka jinsi mama yangu alivyokuwa akipigana kelele za kuomba msaada huku na huku, na huku akiwa amenibeba mikononi mwake na kukimbia kwa majirani bila hata kuvaa viatu ili wamsaidie kuokoa maisha yangu mara nilipokuwa nikipoteza fahamu. Hata baada ya jitihada za ufumbuzi za kila namna kushindikana, na nikawa mtu wa kubebwa na kutuliwa nisiweze kufanya lolote kwa muda wa mwaka mzima. Lakini kwa muujiza nisiyouelewa mpaka leo, nikainuka kitandani na kwenda shuleni zikiwa zimebaki wiki 2 kufanya mtihani wa taifa, na nikafanya mtihani na kumaliza na nikafaulu vizuri na kujiunga na chuo kikuu, huku machozi yakizidi kunitiririka. Nikakumbuka kuwa Mungu alininusuru uhai wangu, lakini pia alinusuru elimu yangu. Nikalia zaidi. Joel Lwaga anaendelea kuandika na kueleza mkasa huu ninaokusimulia. Katikati ya nguvu ile, Roho wa Bwana akaanza kutoa unabii kupitia kinywa changu ya kuwa sitabaki jinsi nilivyo. Mimi ni chombo cha Bwana, na bado mwenye chombo anaendelea kukifinyanga ili kifae sana. Hayo niliyokuwa nayapitia na mengine ambayo bado nitaendelea kuyapitia, maana darasa haliishi, kila siku tunajifunza. Pamoja na kwamba ni magumu kwa hali ya kibinadamu, lakini ni ya muda, na Mungu ameyaruhusu ili imani yangu ipimwe, nishinde na kisha niinuliwe. Sina sababu ya kutamani ya wengine wala kujilinganisha, kwa sababu wakati wangu upo na ukaribu nami. Maneno hayo wakati yakiendelea kutiririka kinywani mwangu na nikiakiri kwa sauti na kuyaamini moyoni mwangu, ndipo melodi nzuri ikaja ikiambatana na hayo maneno, na nikaanza kuimba kwa machozi ya furaha, na hapo wimbo ukaanza kuzaliwa. Vesi ya kwanza, vesi ya pili, chorus. Na ghafla nikasimama na kuanza kuzunguka chumba kizima nikiimba, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Na hapo wimbo ukakamilika. Na wimbo huo Joel Lwaga anasema hakuwahi kushika peni na karatasi kuuandika. Joel Lwaga anaendelea kutupa mkasa wake ambao ninakusimulia kupitia ukurasa huu. Nikiwa naendelea kuimba, nikaanza kuona na kusikia watu ndani yangu wenye mapito ya kila namna yaliyowachosha mioyo na kuwakatisha tamaa, na wamefika mahali hawaamini tena kama kuna mlango wa kutoka hapo walipo. Bwana akanena nami ya kuwa kila atakayesikia maneno ya wimbo huu, ukikiri juu ya ushindi wako, akayaamini na kuyakiri vivyo hivyo, ndivyo uponyaji na ushindi utamjilia juu yake. Si kwa sababu ya sauti nzuri ulionayo, Si kwa sababu ya mziki mzuri wa vyombo vilivyopigwa vizuri, hapana, ila ni kwa sababu mkono wangu na nguvu yangu vitaenda pamoja na maneno hayo, nami nitatenda makuu. Joel Lwaga anasema, nilimshukuru Mungu na kuimba wimbo huo mpaka usingizi uliponichukua. Na hata leo msikilizaji, unaufahamu wimbo wa Sitabaki Kama Nilivyo ulioimbwa na Joel Lwaga. Kisa kilichosababisha wimbo huo kutungwa ama mashairi hayo kuimbwa ni hicho ambacho nimekupatia. Nina imani kupitia ushuhuda huu kuna jambo umejifunza kwenye maisha yako. Niandikie kwenye komenti hapo chini, umejifunza nini na una kipi cha kumwambia Joel Lwaga, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Tanzania. Shusha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na mwisho zaidi hakikisha una subscribe channel hii ili shuhuda zingine na historia mbalimbali na matukio mbalimbali yenye kusisimua ambayo nimekuandalia kwa mwaka huu kukusogezea hapa na miaka zaidi na zaidi kadri Mungu atavyozidi kutupa uhai, uwe unapata hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kisha utabonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification kila nitakachokusogezea hapa uwe wa kwanza kukipata. Niliyekusogezea mkasa huu mimi naitwa Fidia Tinga, wengi wanapenda kuniita Mr. Cool Voice. Unaweza ukacheki nami kwenye mitandao ya kijamii, Instagram ni Fidia Tinga _official, lakini Facebook ni Fidia Tinga. Asante kwa kunisikiliza, tukutane tena katika ushuhuda au mkasa utakaofuata. Asante.